Maisha yao. Ndio maana katika kisa alikuwepo, ndugu zangu Waislamu, muadhini mmoja katika nchi ya Masri. Muadhini huyu, ndugu zangu Waislamu, alikuwa anaadhini katika wakati ambao ilikuwa hakuna microphone, kwa hiyo ilikuwa lazima wapande katika mnara juu ili watu wapate kusikia adhana. Sasa siku baada ya siku, ndugu zangu Waislamu, yupo juu ya mnara ana adhin, Allahu akbar, Allahu akbar, hayya ala salah, hayya ala alfalah. Sasa wakati ana adhin, ndugu zangu Waislamu, anasema hayya ala salah, hayya ala falah, jicho lake likamwangukia mwanamke wa Kinasara, mwanamke ambaye alikuwa ni mrembo na mzuri ajabu. Akaacha adhan, ndugu zangu Waislamu, akasema Allahu akbar, kuona mwanamke mzuri namna hii. Akateremka chini kwenda kumtaka yule mwanamke kwa aina yoyote ile. Anagonga nyumba ile na kumwambia mwanamke, nimekupenda na nakutaka, nimekupenda na ninakutaka. Yule mwanamke akasema, wewe ni Muislamu na mimi ni Mnasara, na wazazi wangu hawawezi kabisa kubali asiyo kwa Mnasara au Mkristo ili apate kunioa. Kwa sharti, kama unataka kweli na umenipenda na umenitaka, basi kwanza ukufuru Uislamu na ingia katika Ukristo, hapo wazazi wangu bila shaka hawatokataa. Akasema kwa sababu alivyokuwa amemng'ang'ania yule mwanamke na amemtaka kwa hali na mali, amekuwa haoni hasikii, akasema na uacha Uislamu. Angalia Muislamu toka alikuwa ni muadhin katika almuadhinin wanaoita watu katika pepo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo sasa anauacha Uislamu anaingia katika Ukristo. Sasa baada ya kuingia katika Ukristo na kukubaliwa na wazazi wake kumwoa, siku ya harusi, ndugu zangu Waislamu, bado hata hajabahatika kumpata huyu mwanamke au kustarehe naye au kuishi naye kimaisha, mtu na mke wake. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa na hikma yake, umekataa dini yangu, basi ona yatakayokupata. Amepanda juu ya nyumba, sijui anachunguza nini, anaona huku na kule, ghafla akatereza katika ukingoni wa ukuta wa nyumba, akaanguka akafa pale pale. Khasra dunya wal akhirah, mwanamke akumpata na Uislamu ameuacha. Kwa hiyo Muislamu, taufiki ya la ilaha illa Allah haipati ila yule atakayetumikia la ilaha illa Allah na akawa mkweli katika wakati anayetumikia la ilaha illa Allah. Sallu ala Muhammad.